Kwingineko, mtazamaji, familia moja katika eneo la Purko, kaunti ya Kajiado imejitolea kuboresha elimu katika kaunti hiyo. Familia hiyo ambayo inawatumia wasomi wanne ili kutimiza ndoto yake, pia inatilia maanani suala la kukabiliana na mihadarati ambayo imekuwa kizingiti kikubwa katika elimu. Lengo lake kubwa ni kuwakomboa vijana ambao ndio waliathiriwa mno na utumizi wa dawa za kulevya katika eneo hilo.
Tunafurahia siku ya leo, maana ni siku ambaye Mungu ametuandalia, siku ambayo hatujaiona katika maisha yetu. Maana ni siku ya kuja kuelimisha watoto wetu umuhimu wa masomo. Kuna wale wamesoma, wameenda nchi za nje, ndio wameandaa huu mkutano, ndiposa waone kama watoto wengine wanaweza fuata nyayo zao. Na ndiposa tukaandaa mkutano huu, tukaufanya kama mkutano na maombi ya kuombea watoto wetu ili wajue umuhimu wa masomo.
Wale wanaendelea kusoma, aendelea na masomo na afundie wengine. Wale wamekuwa wakubwa na wale wamesoma, afundishe wengine aendelee kusoma zaidi. Na pia tumekuja kufundisha awachane na madawa ya kulevya. Juu siku hizi watoto wameingilia mambo ya madawa ya kulevya sana, mambo ya miraa, mambo ya pombe na zingine mengi.
Tumeweza kuelimisha wanafunzi wenye wako shule kikuu, wenye wako shule ya sekondari. So tumeweza kuongelesha umuhimu wa masomo, tumeweza kuonyesha wenye wako wameenda Canada, wenye wako kazi kubwa kubwa za serikali. So tumeweza kuwaongelesha na tukawaeleza umuhimu wa masomo.
Bado tukisalia kwenye taarifa inayoangazia masuala ya vijana ni kwamba hatimaye vijana waraibu wa mihadarati katika